Ni pamoja na gazeti la Mwananchi, gazeti Jambo Leo sauti ya jamii, gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, gazeti The Citizen ambalo ili huandika habari zake kwa lugha ya Kiingereza, gazeti Tanzania Daima sauti ya watu, gazeti Nipashe mwanga wa jamii, pamoja na gazeti Mwanaspoti ambalo hili ni mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani. Nianze kutazama kurasa za mbele za gazeti la Mwananchi ambapo ukurasa wa mbele kabisa limepambwa na habari picha inayosema Lowassa ni muungwana. Hii ni kauli kutoka kwa chama cha CCM. Sendeka asema anamfahamu kuwa ni muungwana na asingeweza kuacha kumsalimia JPM. Lissu Sakaya Mrema wazungumzia tukio hilo. Ni habari ambayo utaipata ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine inasema mamlaka ya rais yana ukomo. Hii ni kauli yake Tundu Lissu. Inaonekana vyema kabisa hapa. Nikiangalia habari ya tofauti, matukio manne kutikisa Septemba mosi, utaipata kwa undani ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Niziangazie kurasa za ndani. Habari ambayo tumeiona ukurasa wa mwanzo nasema Lowassa ni muungwana, ni kauli yake, ni kauli kutoka kwa chama cha CCM, ambapo inasema msemaji wa Chama cha Mapinduzi CCM Christopher Ole Sendeka amesema anamfahamu vizuri Edward Lowassa kuwa ni muungwana na kwamba asingeweza kuacha kumsalimia kwa kumpa mkono Rais John Magufuli. Kujua ni nini hasa katika habari hii ni ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Bado nikiwa nimesalia kurasa za ndani, matukio manne kutikisa Septemba mosi. Habari ya tofauti, Lissu asema mamlaka ya rais yana ukomo. Ni habari pia ambayo utaweza kuisoma kwa kina kabisa ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Lakini waumini KKKT waingia kanisani na mabango. Kujua nini hasa kuhusiana na habari hii inayosema waumini KKKT waingia kanisani na mabango, ipatie nakala yako ya gazeti la Mwananchi. Lakini pia gazeti hili mtazamaji limeambatana na habari picha ikimwonyesha makamu wa rais Samia Suluhu Hassan akikagua kikundi cha ngoma za asili mara baada ya kuwasili Mbabane, Swaziland jana kuhudhuria mkutano wa 36 wa wakuu wa nchi na serikali ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, kama lavyoweza kuonekana vizuri kabisa gazeti la Mwananchi. Nikiliweka pembeni gazeti la Mwananchi, nilitazame gazeti la Jambo Leo sauti ya jamii, ambapo katika ukurasa wa mwanzo kabisa kuna habari inayosema siri JPM kukutana na Lowassa yatajwa, Sendeka asema ni dalili njema ya kumaliza migongano. Ukurasa wa 4 ndipo unaisoma vizuri kabisa habari hii. Lakini ya tofauti ikisema ndege 11 Dar hatarini kupigwa mnada, ni ukurasa wa 4 ndipo unaweza kuipata kwa undani. Habari nyingine, mbunge Lema aendelea kugoma kula. Kufahamu nini hasa ni ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Jambo Leo. Nizitazame japo kwa ufupi kurasa za ndani. Serikali haina muda na ukuta. Hii ni kauli yake Nchemba, waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Habari ya tofauti, polisi wadaiwa kuua mahabusu kwa kipigo, ambapo anasema jeshi la polisi mkoa wa Songwe limeingia kwenye kashfa baada ya askari wake kituo cha polisi cha Mlowo wilayani Mbozi kudaiwa kumuua kwa kipigo mahabusu Stans Kalinga mwenye umri wa miaka 42. Kufahamu ni nini hasa kuhusiana na habari hii inayosema polisi wadaiwa kuua mahabusu kwa kipigo, ni ukurasa wa pili wa gazeti la Jambo Leo. Habari nyingine, walimu wamgeukia mkurugenzi Arusha. Mwakyembe Masaju Mutungi waondoke madarakani. Hii ni kauli yake Mgeja ambaye ni waziri wa katiba na sheria. Harrison ni mwenyekiti wa taasisi ya Tanzania Demokrasia Foundation Hamis Mgeja. Ni kauli yake ambayo anasema Mwakyembe Masaju Mutungi waondoke madarakani. Nikiwa bado katika kurasa za ndani, ndege 11 hatarini kupigwa mnada, lakini watakaowekeza viwanda kunufaika kwa ardhi. Ni habari ambayo utaipata ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Jambo Leo. Gazeti hili pia limeambatana na habari picha ambayo pia tumekwisha kuiona katika gazeti lililopita, ikimwonyesha makamu wa rais Samia Suluhu Hassan akiwasili mjini Mbabane, Swaziland kuhudhuria mkutano wa 36 wa SADC unaofanyika leo mjini humo, kama linavyoweza kuonekana vizuri kabisa gazeti la Jambo Leo sauti ya jamii. Niliweke pembeni pia gazeti la Jambo Leo sauti ya jamii, nilikamate gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ambapo ukurasa wa mbele kabisa limepambwa na habari inayosema Lowassa JPM waibua mazito, viongozi wanachama Chadema wadaiwa kufura, wasomi wapongeza, wasisitiza siasa si uhasama. Ni ukurasa wa 4 ndipo unaisoma kwa undani kabisa. Magufuli ashauriwe, hii ni kauli yake Mgeja, awasihi viongozi wamsihi amalize mvutano. Ni habari ambayo utaipata vyema kabisa ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Nikiziangazia kurasa za ndani, Data Vision wategua fumbo utunzaji taarifa, lakini sekta binafsi ni muhimu ujenzi wa uchumi. Hii ni kauli yake Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa, ambapo inasema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema mabadiliko ya mifumo inayohusu ujenzi wa uchumi na viwanda hayawezi kuletwa na serikali peke yake, bali lazima yahusishe wadau kutoka sekta binafsi. Ndivyo ambavyo inasema habari hii. Kuipata kwa undani kabisa ni ukurasa wa pili wa gazeti la Majira. Habari nyingine, wanafunzi 9 wabainika kupata mimba Kaliua. Utaisoma vyema ukurasa wa 3. Na nyingine inayosema tuyapuuze maandamano ya ukuta. Hii ni kauli yake Mrema, mwenyekiti wa chama cha Tanzania Labour Party Augustine Mrema. Nikiziangazia bado kurasa za ndani, Lowassa JPM waibua mazito, huku ya tofauti ikisema Mufti kuongoza mahujaji 80 Maka. Vyema kabisa utaipata ukurasa wa 5 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini mtazamaji, pia gazeti hili linaambatana na habari picha ikimwonyesha makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan akiwasili mjini Mbabane, Swaziland, ambako leo atahudhuria mkutano wa 36 wa SADC wa wakuu wa nchi na serikali mjini humo. Vyema kabisa kama linavyoweza kuonekana katika runinga yako, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Nileke kando gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, nilikamate gazeti la The Citizen ambalo hili huandika habari zake kwa lugha ya Kiingereza. Kuna habari inayosema mtaalamu ashinda bilioni 1.7 baada ya msoto wa miaka 8. Habari ya tofauti ikisema Bunge la Afrika Mashariki la ridhia Kiswahili kutumika kama lugha rasmi katika shughuli zao. Ni habari ambayo utaipata ukurasa wa pili wa gazeti hili la The Citizen. Katika kurasa za ndani kuna habari nyingine inayosema Kafu imefanya kikao kizito visiwani Zanzibar. Unaipata vizuri kabisa ukurasa wa 3 wa gazeti la The Citizen. Lakini kuna habari ambayo mwanzo ilikuwa katika ukurasa wa mwanzo ikisema Bunge la Afrika Mashariki limeridhia Kiswahili kutumika kama lugha rasmi. Ndivyo ambavyo linaandika gazeti la The Citizen. Lakini kuna habari picha hapa ikimwonyesha mjumbe wa Bunge la Afrika Mashariki, huyu ni Rosie Banji akitoa mtizamo wake juu ya Kiswahili kutumika kama lugha katika vikao vya Bunge la Afrika Mashariki. Vyema kabisa kama alivyoweza kuonekana gazeti la The Citizen katika ukurasa wa mwanzo. Niliweke pembeni gazeti la The Citizen, nilikamate sasa gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Katika ukurasa wa mwanzo kuna habari inayosema ukuta upo pale pale, Mbowe asema hakuna kilichobadilika, maandalizi yanaendelea. Ni ukurasa wa 4 ndipo utaweza kuisoma vyema kabisa habari hii. Huku nyingine ikisema Lowassa ana roho ngumu, licha ya Mkapa, Nape, Kikwete, Magufuli kumtukana, hana kinyongo kukutana na kusalimiana nao. Ni habari ambayo utaweza kuipata ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Habari ya tofauti, Sakaya Mufta wavuliwa wanachama CUF. Nizitazame kurasa za ndani japo kwa ufupi mtazamaji, nakutana na habari inayosema Msechu awagomea wapangaji NHC. Masomo ya sayansi yapewe kipaumbele. Ni habari pia utaipata ukurasa wa pili wa gazeti hili la Tanzania Daima. Habari ya tofauti, msigombee naomba nirudie habari hii inasema msigombea mali za marehemu. Ni habari ambayo ni kauli yake Pinda, ambapo inasema waziri mstaafu Mizengo Pinda ameitaka jamii ya Kitanzania kuachana na mila potofu za kugombea mali za marehemu, badala yake waache mali hizo zitumiwe na mke na watoto aliowaacha marehemu. Kufahamu juu ya habari hii inasema msigombee mali za marehemu, kauli yake waziri mkuu mstaafu Mizengo Pinda, ni ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Bado katika kurasa za ndani, ukuta upo pale pale, ni habari utaisoma ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Huku nyingine ikisema Lowassa ana roho ngumu. Kufahamu nini hasa kunani Lowassa ana roho ngumu, ni ukurasa wa 5 wa gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Gazeti hili pia limeambatana na habari picha ikimwonyesha Lowassa akiwa na Rais Magufuli, pia akiwa na Kinana na pamoja akiwa naye Nape Nnauye. Vyema kabisa laweza kuonekana gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, katika ukurasa wa mwanzo. Niliweke pembeni gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, nilikamata gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Katika ukurasa wa mwanzo kuna habari inayosema mazito yatajwa kigogo polisi aliyeuawa Vikindu. Vyema kabisa habari hii inaonekana, lakini inapatikana ukurasa ule wa pili wa gazeti La Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari ya tofauti, mashirika matatu kikangoni kwa upotevu wa mabilioni. Kufahamu juu ya taarifa hii ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nizitazame kwa ufupi kurasa za ndani. Habari inayosema mazito yatajwa kigogo polisi aliyeuawa Vikindu. Siku 4 baada ya kifo chake, polisi na watu waliokuwa karibu na aliyekuwa mratibu mwandamizi wa polisi ASP Thomas Njiku mwenye umri wa miaka 40 wameelezea sifa na uhodari wake kazini, huku mwalimu wake akifichua namna alivyokuwa na uwezo mkubwa darasani. Kunani kuhusiana na taarifa hii inasema mazito yatajwa kigogo polisi aliyeuawa Vikindu, ni ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Lakini serikali yaja na dawa ya kumaliza tatizo la sukari, habari pia ambayo unaweza kuisoma ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Ikiwa bado katika kurasa za ndani, mashirika manne kikangoni kwa upotevu wa mabilioni. Nini hasa kilichojiri ni ukurasa wa 4, hivyo kujipatia nakala yako ni vyema kabisa. Habari ya tofauti, mageuzi makubwa sekta ya ardhi yaja. Taarifa hii ni ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe. Lakini gazeti hili pia lina habari picha ambapo inaonyesha nyumba ambayo aliyekuwa mrakibu mwandamizi wa polisi ASP Thomas Njiku aliuawa Ijumaa iliyopita eneo la Vikindu wilayani Mkuranga mkoa wa Pwani. Vyema kabisa linavyoweza kuonekana gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa mwanzo. Niliweke kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, nilikamata sasa gazeti la Mwanaspoti ambalo hili ni mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani. Ukurasa wa mwanzo limepambwa na habari picha ikisema hamtaniwi. Habari hii ni ukurasa wa pili, unaweza kuisoma vyema kabisa. Habari ya tofauti, wachezaji Simba wapata akili mpya.